Kwa ujumla kwamba kulikuwa na pambano kati ya Mada Maugo na Karim Mandonga ambalo lilifanyika Morogoro na lilikwisha kwa Mada Maugo kuweza kuibuka mshindi wa pambano lile kwa TKO. Lakini sasa bado sisi kama Sharif Boxing Promotion tumekuja hapa ni kwamba tunataka kukata kiu ya bondia Karim Mandonga kwa sababu alifanya kwake Morogoro chini ya milima Uluguru kwa Chief Kingalu pale na akapoteza. Sasa anataka ku revenge, akalipia kisasi na yeye ampige Mada Maugo kwao Rorya na mizimu ya kwao ikiona vile vile kama yeye alipopoteza TKO Chief Kingalu na mizimu ya Morogoro juu milimani kule ikishuhudia. Kwa hiyo tumeona tukate kiu hiyo ya Karim Mandonga. Sisi tunakwenda kulipeleka pambano hilo Rorya tarehe 26 mwezi wa 7. Kwa hiyo ndio tutafanya hiyo fight ya rematch kati ya Mandonga na King Mada Maugo. Lakini pambano hili litaendana na kampeni ambazo zitakwenda kufanyika mjini Rorya. Ni kwamba tutakuwa tunafanya kampeni za kupinga ukatili wa kijinsia wilaya ya Rorya, pamoja na kukusanya fedha za kusaidia taulo za kike kwa wanafunzi wa sekondari, pamoja na kuchangia fedha za kupata mlo walau wa mchana kwa shule za msingi ili kupunguza utoro katika shule za msingi wilayani Rorya. Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania wote kwa hiyo fight ya tarehe 26 mkoani Mara kule Rorya. Asante sana.
Kwa upande wa promoter tumemsikia. Sasa tumsikie bondia mwenyewe. Naomba mbadilishane kidogo hapo.
Aongee kwa sauti.
Alafu bauti za mabondia, sijataja bauti za mabondia.
Hujataja.
Sijataja bauti za mabondia.
Utakuja kwenye maswali basi hapo.
Sijataja bauti za mabondia, ningetaja bauti za mabondia hapa.
Basi. Basi kaa watakata basi. 26, 29.
Nitaje
26 basi.
kwa hiyo katika pambano letu hilo ambalo main card Karim Mandonga dhidi ya Mada Maugo main card, lakini tutakuwa na undercard. Fight za undercard zitakuwa nyingi za kutosha, kuna mabondia watatoka Mwanza, lakini tutakuwa na pambano ambalo litasindikiza hiyo main card. Ni kwamba tuna Victor Kamata atacheza dhidi ya Said Mberu, lakini Kennedy Ayo atacheza dhidi ya Chuga kutoka Bagamoyo, lakini kuna Peter Champion Peter yeye atacheza na Said Mtalu wa Bagamoyo. Pia kuna bondia tena mwingine Peter Nsioka kutoka Mwanza, yeye atacheza na Selemani Galile wa kutoka hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo bauti karibuni 10 zitapigwa pale Sherati Rorya. Tunashukuru sana pia uongozi mzima wa hoteli ya Royal Village hapa Mikumi. Tunawashukuru sana na tunasema kwamba karibuni sana Royal Village kwa huduma nzuri na zenye hadhi yake. Asanteni sana.
Naongea vizuri, saa zingine naongea vizuri. Nianze kuteleza. Ndugu waandishi wa habari, habari za saa hizi. Asanteni sana, asante sana promoter kwa kutupa nafasi tena kwa kwenda na mimi kwenda kucheza na Mandonga Rorya. Ndugu zangu wana Rorya, nadhani wanajua kama mimi ni mpiganaji mzuri, na safari hii nimeamua kuwa kama balozi na kuhamasisha wana Rorya kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla waweze kutusapoti katika hili. Mara nyingi sana nimejaribu kuwa balozi katika mikoa mbalimbali katika kusaidia watoto wetu wanaokosa kwenda shule wanapokuwa kwenye hedhi zao. Kwa maana hiyo niwaombe wana Rorya na ndugu kwa ujumla kwamba waweze kutusapoti siku ya tarehe 26 mwezi wa 7 waje kwa wingi, na pia kama alivyosema promoter, kuna jengo la bweni ambayo inajengwa Rorya, tukiwa tukijua kwamba watoto wetu wa kike ndani ya Rorya hakuna bweni la kike, na hapo napo katika pambano hili pesa ambayo itapatikana tutachangia kujenga bweni la watoto wa kike. Na cha tatu kama alivyosema promoter, Kuna ukatili wa kijinsia. Nadhani zamani ulikuwa ukiongelea mkoa wa Mara kwa ujumla, hata watu kutoka pwani walikuwa wanashindwa kuja kuoa kwetu. Kwa maana hiyo tunaenda kupinga ukatili wa kijinsia ndani ya wilaya ya Rorya na mkoa wa Mara kwa ujumla. Niombe tu wadhamini wajitokeze kwa wingi kuweza kutusapoti. Najua kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tutaweza. Asanteni sana.
Naam, huyo ni King Mada Maugo. Baadaye tutakuja kuwa na maswali juu yake. Lakini kwa uchache tu tuongee pia tuweze kusikia kutoka kwa taasisi ya Mwalimu Nyerere ambao nao watakuwepo kwenye hilo tukio, wakiwa na mambo ambao wataenda kuyafanya, nini ambacho wanakitarajia kukifanya na kwa nini wameingia kwenye boxing, pia tutaweza kupata kutoka kwao. Karibu, jitambulishe jina lako na uambie wanahabari.
Naitwa Geoffrey Nyoko Ogengo Jasireri, ni katibu mwenezi taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wilayani Rorya. Taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wilayani Rorya kwa kushirikiana na Sharif Boxing Promotion tumenuia kuhamasisha upandaji wa miti kwa ajili ya kuzuia janga ambalo Profesa Nyaongo amekwisha kutudokeza kwamba tusipopanda miti tunaweza tukajikuta kwamba tunaanza kutumia peni. Kwa hiyo kama taasisi ambalo lina jukumu kabisa la kuhakikisha tunaenzi falsafa na itikadi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tumenuia siku ya tarehe 28, tarehe 23 ambayo ni siku ya hawa mabondia kujipima uzito, itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya kupanda miche wilayani Rorya.
Mwana amefuta maiki. Mwana amefuta maiki. Mwana. Mwambie akafate mimi wale waliokuwa pamoja naye.
Tumenuia siku hiyo tutahakikisha tunapanda miche milioni 1 kwa ajili ya kubadilisha mandhari ya Rorya. Tunahitaji Rorya iweze kufanana na Kamachumu Muleba. Hasa ukipita kwenye mitaa ya Muleba utaona kabisa namna mandhari yake ya green ilivyo. Hiyo ndo kazi ambayo tunaenda kuifanya tarehe 25, huku tukishinikiza na swala zima la tutakuwepo na watu ambao watatoa mada mbalimbali kuhusiana na ukatili. Pia tutakuwepo na chagizo kwa ajili ya kuhakikisha tunapata bweni la watoto wa kike. Vile vile taasisi imepokea kwa uzito kabisa swala la Rais Samia Suluhu Hassan la kuhakikisha tunaondokana na matumizi ya mkaa. Kwa hivyo upandaji huu wa miti utaenda kusaidia, tunaenda kufanya miti biashara badala ya kufanya mkaa biashara. Hivyo siku hiyo itakuwa ni mahususi sana kwa hiyo kazi. Malengo ya muda mfupi ya taasisi ni kuhakikisha tunapanda miche milioni 1 siku hiyo, lakini ndani ya mpaka kufika Desemba tu tumepanda miche bilioni 1. Kwa hiyo kila mtu tunamuhimiza aweze kupanda miche 5 kwa ajili ya matunda, miche 5 kwa ajili ya biashara ambayo ni mbao na miche 5 kwa ajili ya kivuli. Napenda kuambia Rorya ni wilaya ambayo inapatikana mkoani Mara yenye tarafa 4, kata 26, vijiji 519, wakazi 354,490. Wilaya ya Rorya ni moja ya wilaya ambazo zina manufaa sana kwa taifa letu, hasa vijana wake ni hodari na shupavu. Hivyo tukifanya jambo Rorya linaenda kuwa ni jambo ambalo litainua taifa letu kwa ujumla. Ukizungumzia Rorya unazungumzia Profesa Nyaongo ambao ni moja ya vijana wanaopatikana Rorya. Ukizungumzia Rorya unazungumzia Dr. Elisha Osati ambaye ndio mwenyekiti wa madaktari Tanzania. Ukizungumzia Rorya unazungumzia mpishi wa taifa letu ambao ni CG Kichera anatoka Rorya. Kwa hiyo Rorya imebeba vijana lukuki. Ukimzungumzia mtangazaji bora sana ambaye mwenye medali nyingi kuliko wote duniani Dijaro Arungu, naye anatokea Rorya. Lakini pia Rorya kuna vijana wengi sana, Sam Maela, Ezekiel Kamwaga, Rorya Chief Odemba, hao wote ni zao la Rorya. Lakini ukizungumzia wana mtindo bora sana kwenye dunia yetu ambao ukienda mpaka Paris na kwingineko unapata picha zao, Miriam Odemba, hilo nalo ni zao la Rorya. Lakini sisi kama taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo tunalo jukumu la kuenzi falsafa na itikadi za baba wa taifa, tunapenda sana kuhamasisha wadau wetu, taasisi mbalimbali, tuweze kushirikiana kuhakikisha yale yote ambayo ni makusudio ya taasisi yanafikiwa, na haya yote yatafikiwa endapo tu tutashirikiana na wadau na taasisi hizo. Sisi tupo tayari kuzifanya effectively, perpendicularly and continuously, pasipo kudelay na kitu chochote kile. Lakini nimetokea Rorya, wazee wa Rorya wamenituma, wameniambia nimwambie ndugu yetu Mandonga Kwamba sasa Kingpin wa Rorya Bwana Ochele Ubutu amesema amemwandalia ekari moja pamoja na mke na mashamba endapo tu atampiga kijana wa Rorya kwenye ardhi yake. Izingatiwe Rorya ndo wilaya pekee hapa nchini Tanzania ambayo wanaishi Waluo. Kabila la Waluo wanapatikana wilayani Rorya. Hivyo kupitia hili pambano tunawakaribisheni sana Rorya. Japo Rorya hatuli chipsi, ila awamu hii ndugu Bon Mayai amekubali kabisa ataleta container zima la mayai na chipsi zitapatikana. Kwa hiyo wadau wote watakaotoka Dar es Salaam na kwingineko, karibuni sana Rorya. Rorya ni wilaya salama, na Rorya tunawakaribisha na wasanii pia. Wakikumbuka Rorya ndio inaongozwa na msanii wa vichekesho Mchopanga Chikoka. Ni mmoja ya viongozi bora sana kuwahi kutokea Afrika. Labda tu tunamfananisha na rais wa Ukraine, naye ni msanii kama yeye. Anaongoza Rorya vizuri. Hivyo tunawakaribisheni Rorya, kila mtu aje ajifunze. Na Rorya ni sehemu nzuri kwa ajili ya mandhari mazuri na kwa ajili ya kuja watu kutalii. Asanteni sana.
Huyo ni kutoka kwenye taasisi ya Mwalimu Nyerere akizungumza, bila shaka hata jina lake mmeshalipata. Sasa twende kwa mabondia hayo. Ishi hapa. Wewe ameandika. Hayo kama. Sasa hawa ni mabondia ambao wanaenda kupambana kwenye tukio ambalo itafanyika Rorya. Wamebana. Kidogo. Kidogo. Hawa ni mabondia ambao miongoni mwa mabondia ambao watakuwepo kwenye pambano hilo. Huyu ni hayo. Watatambulisha majina yao na mwisho siku watazungumza jinsi ambao wamejipanga kwa ufupi tu kuelekea kwenye mapambano hayo. Hayo tuambie kuhusiana na jinsi ambao wamejipanga, lakini wanahabari pia wana swali kuhusiana na jina lako Ayo. Unaweza kuanzia hapo, unaitwa nani na mahusiano na kina Ayo hao wakoje?
Okay. Kwanza kabisa niseme nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametujalia afya njema. Tunaendelea vizuri mpaka leo tumekutana tena katika hafla kama hii kwa ajili ya kufanikisha jambo ambalo linaenda kufanyika tarehe 26 mwezi wa 7 kwa ajili ya kwenda kupinga ukatili wa kijinsia katika wilaya ya Rorya. Kama nilivyokwisha kusema toka mwanzo, mimi kwa jina naitwa Kennedy Ayo.
Nilikuwa nimejistopisha.
Ukizungumzia uhusiano wa ukoo wa Ayo, yes. Sio Millard Ayo, lakini Juma Ayo ni brother. Brother kabisa blood. Kwa hiyo mimi tu niseme kama bondia ngumi za kutoka Tanzania, niko katika kipindi cha maandalizi kwa sababu mpaka tarehe 26 bado ni muda mrefu kidogo, lakini pia ninaweza kumwasa mpinzani wangu Chuga kutoka Bagamoyo kwamba afanye mazoezi kwa sababu usije kafika tarehe 27 tunakiwasha pale ya wilaya ya Rorya, kunaanza kuwepo na attitude zile ambazo hazipo. Kwa hiyo mimi tu niweze kumwambia kwamba kwanza anaenda kukutana na kijana ambaye natambulika kama Kennedy Ayo ambaye ni wadau wa masumbwi na mashabiki zangu wamenipa jina la Tyson Wakeko. Mimi nawakalisha tu. Nadhani kwa bondia aliyorudisha ambulance kuwepo katika mafight kwa sasa hivi ni mimi hapa, baada ya fight yangu kumlaza mtu mpaka kaenda kuzinduka hospitalini. Kwa hiyo mimi niseme tu mpinzani wangu Chuga kutoka Bagamoyo afanye mazoezi. Ikifika tarehe ya pambano, tarehe husika, basi kusiwepo na attitude ya aina yoyote. Lakini pia wadau na wapenzi wa ngumi nawakaribisha sana katika wilaya ya Rorya. Nadhani kwamba ni wilaya ambayo wengi hawaifahamu, lakini wilaya ambayo iko mahususi sana, ina vitu vingi sana. Kuna samaki sato, kuna vitu kibao, yani kuna mila ambazo ukifika kule wewe mwenyewe utafurahi. Kwa mimi nadhani kwa wale ambao watafika katika siku ya tukio, siku ya pambano la Mada Maugo pamoja na Karim Mandonga, hawatojuta kufika katika wilaya ya Rorya na nafikiri watafurahia vitu vingi. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi, niwakaribishe tu katika wilaya ya Rorya siku hiyo, mje mshuhudie ngumi nzuri, kwa sababu pia mabondia wametoa mabondia wengi wazuri sana. Kwa hiyo kwa hiyo tu nashukuru.
Ni bondia huyo, badilishane mwingine akae hapo. Jina lako kwanza, then waambie umejipangaje kuelekea kwenye pambano.
Kwa majina naitwa Peter Damian, ni professional boxing Tanzania. Cha kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu, niko poa, niko salama, na pia nishukuru kampuni ya Habibu Mkarafuu Promotion kwa kuniandalia fight hii na kwa lengo la kuweza kupinga ukatili ambao inafanyika ndani ya mkoa wa Mara, wilaya ya Rorya, na pia vile vile nisapoti wadogo wadogo zangu ambao wapo kwenye shule kwa ajili ya uchangishaji wa taulo za kike pindi wanapokuwa kwenye siku zao za hedhi. Maandalizi yangu nimeshaanza maandalizi baada ya kupata mkataba wa mechi hii, nimeshaingia kambini kwa ajili ya kumkabili mpinzani wangu Saidi Mtalu. Maandalizi yangu yanaendelea vizuri mpaka hivi sasa, na nimwombe tu mpinzani wangu aweze kufanya mazoezi kwa sababu fight hii inapelekwa nyumbani. Sasa inapopelekwa nyumbani, nimejiandaa kwenda kufanya kazi vizuri nyumbani. Kwa hiyo hajiandae kwamba anaenda kukutana na bondia wa aina gani, afanye sana mazoezi, ndio salama ambao namtumia. Na pia nimkaribishe wilaya ya Rorya, nimkaribishe championi mwenzangu Karim Mandonga aje afanye revenge na Mada Maugo. Na mimi Mandonga juzi kanipigia simu ameniambia anakuja kumpiga Maugo nyumbani kwao, anaenda kulipiza kisasi, lakini Maugo amejiandaa vizuri kumkabili Mandonga, atarudia tena kumpiga vile vile, ataenda kumwambia Mandonga kumpiga kwa kubatisha. Kwa hiyo niwakaribishe sana waandishi wa habari wilaya ya Rorya, mjeni muone utalii ambao upo wilaya ya Rorya. Na Rorya tumejaliwa vijana wenye vipaji, huwa tupo hatuonekani, lakini vipaji ipo Rorya. Safari hii ngumi tunapeleka Rorya. Niwaombe wadau wa Rorya, wapenzi wa michezo, waheshimiwa wote mlioko Rorya, DC Juma Chipoka muweze kutusapoti pamoja na Mheshimiwa Lame Kairo, Mheshimiwa Ochele, Mheshimiwa Ungujo waweze kutusapoti kwa ajili ya hii fight ambayo tunaiandaa kufanyika Rorya tarehe 26 mwezi wa 7, ndio itakuwa ni siku ya mechi, lakini tarehe 25 itakuwa ni siku ya kupanda miti wilaya ya Rorya, na ndio itakuwa siku ya mabondia wote kupima uzito.
Naam.
Ikiwa hili ndio pambano la kwanza kama sijakosea kufanyika Rorya, mpango huu umejipanga mpaka sasa naenda kuonyesha
Yeah, of course ndio mechi ya kwanza kufanyika wilaya ya Rorya, lakini Rorya toka muda tuna mabondia ambao kwa muda mrefu wakiwa mabalozi, alivyotangulia kusema bondia mwenzangu Mada Maugo, kweli amecheza nje akitangaza Rorya, lakini safari hii Habibu Mkarafuu ameamua kupeleka mechi nyumbani, na mechi hii ndio mechi ya kwanza kufanyika Rorya, lakini ndio mwanzo, sio mwisho. Najua itaendelea zaidi kwa sababu Rorya ndio sasa hivi machampioni wakali wameibuka. Najua sasa hivi fight tukipata fight tutakuwa tunaipeleka Rorya.
Naam, hawa ni mabondia ambao walikuwa wanazungumza kuelekea kwenye pambano, lakini kwa sababu tuweka nafasi ya maswali, tunamkaribisha promota na bondia hapa kwa ajili ya maswali machache tu ambao waandishi wa habari watakuwa nayo, waweze kujibu, kwa sababu kuna hoja ilikuwa pia Mandonga hawepo hapa. Nini ambacho kimesababisha Mandonga akakosekana? Promota, tuambie kwa namna ambavyo watu wanaweza kaa najiuliza. Pambano lina Mandonga pamoja na King Maugo. Mandonga hayupo hapa, pengine nini shida? Na utuambie Mada Maugo pia,
Ni kweli ndugu waandishi, tulikuwa tuwe na Karim Mandonga hapa kwa sababu ndio fight ambayo itakuwa main card dhidi ya mtaalamu wa Rorya Mada Maugo, lakini unajua Karim Mandonga ni binadamu na sisi binadamu ni wa Mwenyezi Mungu. Jana mpaka mwisho saa 10 nilikuwa naye akiwa na afya nzuri, na mimi nikaondoka kwangu Bagamoyo, lakini tukiwa tuna promise kwamba tutakutana hapa Royal Village Hotel Magomeni Mikumi wa afya, lakini ndio hivyo tena mambo ya kibinadamu. Leo ameamka kwa afya isiyokuwa nzuri, amepata kizunguzungu cha ghafla na ameamkia hospitali. Kwa hiyo wakati mimi naendelea kuwasiliana naye muda mwingi alikuwa hakika simu yangu, lakini baadaye alipopokea ananiambia, mimi kiongozi, nimeweza kupata dharura ya kiafya na naelekea katika kituo cha afya. Kwa hiyo kweli nimekwenda nimethibitisha huyu bwana amepata kizunguzungu, kwa hiyo kidogo afya yake imekuwa sio nzuri kwa leo. Kwa hiyo anaendelea na matibabu, na mimi nimeona hii press iweze kuendelea. Nimekuja hapa kuendelea na hii press kwa sababu tayari nimeshaipanga kuendelea kama tulivyokubaliana.
kwa sababu tukio baba linaendelea, maanake kuelekea kwenye pambano kuna uwezekano wa kumpigia Mandonga angalau waandishi wa habari waweze kupata neno lake sasa, kama maendeleo yake ni nini, maanake kama amepata changamoto ya kiafya na tukio lilitakiwa kuwepo leo, pengine tupate kuhusiana na Mandonga mwenyewe anasemaje.
Of course naweza nikampigia hapa